Kiatu hichi bana hichi.
Mimi nakushangaa unaking'ang'ania nini usinunua kingine?
Hichi kiatu nakipenda. Alafu hichi uzuri wa hichi kiatu bwana, ukutana na mtu mwenye funzo ukimkanyaga funzo wote wanatoka.
Iti, naomba uniambie huu ujauzito ni wa nani?
Kaka, nikikwambia ni kazi bure.
Wewe unajua nitakupiga wewe. Nipo serious mimi. Naomba uniambie ujauzito ni wa nani?
Kaka, mimi mwenyewe hata sipajui.
Hivi mdogo wangu,
Nipende.
Alafu leo unajua umechelewa sana kazini.
Ah, usijali, unajua kazi zetu hazina limit.
Uniletee zawadi uko unakwenda.
Okay. Unajua mwanamke anachekesha.
Kwa nini?
Unajua kama shida zote hizi ninazopitia mimi kwa ajili yako wewe? Napitia shida zote hizi bado usome. Alafu unaniambia tu kila rahisi kwamba huyo mtu humjui na hujui mimba ni ya nani. Yaani kweli nimeamini ng'ombe wa maskini hazaagi hata siku moja.
Sasa labda nikuulize kitu kimoja. Utakuwa lini?
Kwa lini? Kwa nini unaniuliza hivyo?
Unajua hizo habari unazoniletea ni habari za kipumbavu, habari za kishenzi. Hivi nikisema hauna akili nitakuwa nakosea?
Kwa hiyo sijui kwanza ni wangu. Ina maana mimi kusema niletee zawadi ni habari za kitoto kwamba watoto peke yao ndio wanaletewa zawadi, sio?
Kwa sababu kila siku shida kwangu tu.
Kaka, wewe unashindwa kupigania nipate kila hitaji ninalolitaka. Mpaka nakutana na vishawishi kama hivi. Nikitoka shule chakula nyumbani hakuna. Kila siku ugali mlenda kaka kweli.
Habari za kipumbavu, habari za kishenzi. Na wewe unataka zawadi. Na mtoto mdogo asemaje?
Sasa hapo kuna kipi hasa cha kunifanya unitukane maneno yote hayo, yani kwamba zawadi tu, just zawadi tu, kusema kwamba niletee zawadi ndio unaona mimi mpumbavu na
Hauna akili kwa sababu huwezi ukasema wewe mtu mzima kama wewe useme eti unataka uletee zawadi.
Lakini mdogo wangu, hali halisi hapa nyumbani mwenyewe unaiona. Alafu
Unajua hayo ni mambo ya kijinga. Huo ni upumbavu na ushenzi ambao unaletea. Labda nifikie siku moja utaniambia kwamba oh, mume wangu tafuta kitu cha kufanya hivi biashara. Unaniambia zawadi? Unaniambia ujinga. Afu wewe vipi wewe?
sorry. Mimi sikuwa najua kama itakuwa big issue. Nisamehe.
Hebu niletee koti langu na ondoka.
shika vidonge.
Vidonge vya nini?
Kijana, unaonaje tufanye utapeli kwenye huu mzigo?
Brother, mimi nimekuja kufanya biashara. Nimeshakupa mzigo. Naomba unipe mzigo, mimi niende.
Mdogo wangu, mimi sina jinsi. Wewe bado mtoto mdogo sana na inabidi usome. Hivi ni vidonge vya kutolea mimba.
Toa mimba.
Niende.
Kana mwaminifu sana.
Kijana, kwenye haya maisha bila utapeli hauwezi kutoka. Okay, twende nikakupe mzigo.
Brother, potelea pote. Mimi ninachohitaji ni mzigo, wala sihitaji kingine. Okay.
Mdogo wangu, mimi kama kaka sina njia nyingine ya kufanya zaidi ya hii. Napenda uendelee na masomo yako ili uje kunisaidia baadaye. Pia uje kusaidia kizazi chako cha baadaye. Naomba ukubali mdogo wangu.
Hapana kaka, mimi naogopa. Kaka, siwezi.
Naomba nikuaminishe kitu kimoja tu. Wewe sio wa kwanza kutoa mimba. Na hata hapa majirani zetu kama wanamjua huyu Rusi kwa mama Ndegela hapo, kashatoa mimba karibia mbili. Mmoja kupata matatizo. Kwa hiyo sio wa kwanza, mimba yenyewe moja tu mdogo wangu ya kwanza hiyo. Hata isumbuage, ni rahisi kabisa.
Kaka, nitakufa kaka, hapana.
Haufi mdogo wangu, ni imani potofu tu za watu wanaamini hivyo, lakini mimi naamini uwezo ukafa mdogo wangu, umesikia? Hebu naomba uchukue dawa mdogo wangu. Naomba upokee mdogo wangu.
Kaka, lakini mimi siwezi, naogopa.
Alafu nilisahau maelekezo. Unachofanya hapo, kidonge kimoja una meza, chingine unatia chini ya ulimi, alafu hicho chingine utaweka sehemu zako za siri, umesikia? Naomba usikosee masharti, fanya kama nilivyokuambia. Umesikia?
Sawa.
Nakuamini mdogo wangu, umesikia? Usije ukakosea. Pia naomba usiniangushe mdogo wangu, umesikia? Nakupenda sana. Sawa. Samahani sana dadangu.
Na usijali, ni kawaida.
Dada.
Yes.
Samahani.
Kitu kimoja tu. Wewe ni mrembo sana.
Kweli?
Sana yani.
Asante, wewe pia ni handsome.
Ah, mimi?
Yeah, nimependa macho yako.
Haya, asante sana.
Okay, bye.
Hapo.
Mama. Ui. Mama. Mama. Kaka anaumia. Kaka naumia.
Ndugu wangu.
Kaka naumia.
Ndugu wangu. Pole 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 ndugu wangu.
Oh.
Ndugu wangu.
Kaka nakufa. Kaka nakufa.
Basi ndugu wangu, sio basi. Ndio nakuja sasa hivi, umesikia? Umesikia najua ndugu wangu, nakuja sasa hivi, umesikia?
Kaka nakufa.
Nakuja sasa hivi yani. Subiri, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, subiri.
Ui. Mamangu.
Odi, Shishi! Shishi! Mimi na matatizo nyumbani, mdogo wangu amezidiwa. Shishi na nyumbani mara moja Shishi.
Una nini?
Nikamwone mdogo wangu nyumbani. Ipti. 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 Shishi mdogo wangu Shishi. Ipti. Ipti. Mungu wangu mimi jamani mimi. Ipti.
Hebu subiri, subiri kwanza.
Ah, sasa Shishi amefumba macho, Shishi amefumba macho huyo.
Subiri kwanza. Ah, subiri. Subiri kwanza.
Shishi yake mdogo wangu mimi jamani.
Subiri kwanza Ayubu, subiri.
Ah, yeah. Ah.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Hapana Shishi, yani vidonge vile ndio vifaa vyote hivi mimi jamani. Nilikuwa nimenunua.
Hello sweetie.
Naomba umsaidie mdogo wangu Shishi. Yaani nipo chini ya miguu yako, naomba umsaidie mdogo wangu.
Ayubu, tatizo la mdogo wako ni dogo sana. Mimi nipo tayari kumsaidia,
Nitashukuru sana Shishi, nitashukuru sana sana sana.
ila kwa sharti moja.
Sharti tena Shishi.
Hivi wewe unatambua kwamba ule mzigo una thamani kiasi gani? Unatambua hilo? Unafahamu? Unajua? Au unaonekea sura ambayo Tanzania matapishi ya mbwa? Sura imekupoka Tanzania, sura ya tambi mshenzi wewe. Unatambua kuhusu huo mzigo? Unaujua thamani yake? Lakini bosi nini pumbavu wewe, mbwa nini wewe? Shenzi nini wewe?
Ndio.
Sharti gani tena hilo?
Ayubu, sio kubwa sana, sharti dogo tu. Kama upo tayari, nitamsaidia mdogo wako.
Sawa, mimi nipo tayari Shishi, naomba uniambie ni sharti gani hilo.
Ayubu,
Naam.
mimi nahitaji kuwa na mapenzi na wewe.
Tazama jinsi alivyo.
Lakini bosi, yule kijana mimi namjua. Mimi nitamtafuta mpaka nimpate.
Unanitambua mimi? Unanifahamu vizuri? Mimi naona wewe unijui mimi. Na uwezo wa kunywa kinyesi na nikakichukua na nikala vile vile. Mimi na roho mbaya mshenzi wewe, unajua mimi? Na roho mbaya wewe. Yaani huo mzigo usipopatikana lazima upotee wewe. Ndio.
Shishi, Shishi, unajua mimi nakuheshimu sana.
Naelewa.
Alafu nakuchukulia kama mtu wangu wa karibu sana Shishi. Hebu naomba unisaidie Shishi, lakini da swala la mahusiano, mapenzi da.
Kwa heri.
Shishi, Shishi. Basi nimekubali, haina shida.
Uko tayari?
Ndio.
Kweli?
Kweli kabisa, naomba msaidie mdogo wangu. Tazama jinsi alivyo.
Toka nje ya geti. Potea. Mbavu wewe. Sasa ujinga mimi sasa hivi hapa. Unakaa mzigo haupo. Sura mbovu Tanzania mbwa alola kwenye majivu. Unakaa boss. Toka hapo wewe. Potea nje. Toka nje. Sitaki kuona. Unatambua mzigo ni?
Hivi mume wangu, unachokifanya ni sawa kweli? Eh? Unaondoka saa hizi unaenda wapi? Jana umerudi nyumbani, umeingia ndani umelala. Asubuhi sasa hivi unatoka, hujaongea na mimi kitu chochote. Una maana gani? Wangu umenioa unifanye mdoli mimi humu ndani, si ndio?
Talent.
Naam.
Unajua nilipoteza mzigo.
Mpoteza mzigo?
Ndio. Unajua juzi bosi alinipa kazi.
Kufanya biashara na boss fulani, nadhani unamfahamu. Tulifanya biashara vizuri kabisa, lakini nikawa nimerudi nyumbani, nimerelax, nimetulia, japokuwa nilipishana na shemeji yako, lakini mambo yalikuwa sawa.
Sasa mke wangu, ni kitu gani usichokijua kuhusu mimi? Kwani wewe majukumu yangu mimi? Toka na kuoa, eh? Unajua kama bisa mimi nafanya kazi gani? Lakini bado tunaendelea kuongea, bado tunaendelea kusema kitu gani mke wangu? Hivi kwani bado hujaridhika na likizo zangu?
So nikatoka nikasema niende kuupeleka sasa mzigo kwa bosi. Sasa kipindi niko njiani nikahisi kuna mtu ananifuatilia. Umeona? Sasa kunifuatilia nikagundua kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Nikaanza kukimbia. Akaanza kunikimbiza. Sasa bahati nzuri nikakutana na Fred. Fred akaamua kunisaidia.
Nimeridhika.
Sasa shida ni nini? Nimekaa nawe miezi mitatu hapa ndani. Eh? Bado hujatosheka. Au wewe uelewi majukumu yangu mimi?
Hamna mume wangu. Hivi mume wangu ni mwanamke gani ambaye atakuwa anavumilia vitu kama hivi?
Ni kweli ile tambua mimi ni majukumu. Na siwezi kuipinga serikali. Bye.
Kwa nikamrushia ule mzigo. Umeona? Sasa nimemtafuta Fred sijamuona. Sasa sijui huyu dogo kaingiwa na tamaa au nini. Umeona? Sasa nikaenda kwa bosi kumwelezea hali halisi. Lakini bosi hajataka kunielewa kabisa. Amefoka sana. Na ameniambia kwamba huo mzigo usipopatikana atanifanya kitu kibaya.
Pole sana mdogo wangu.
Shapo mradi.
Mimi niko bega kwa bega na wewe. Mimi nitakusaidia kupata huo mzigo.
Sasa kaka, mimi nitashukuru sana.
Usijali mdogo wangu. Tuko pamoja.
Mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana maana.
Tuko pamoja.